Yanga pale au Yanga mshambuliaji wao leo angekuwa Nkane.
Au mchukua Chasambi umtegemee.
Kwa hiyo hizo excuses ni kufeli kusajili, kufanya usajili wa
Kwa hiyo
Ehe, ndio maana huku kwenye usajili sijapinga, nimekubali.
maana. Okay.
Lakini kwenye hiyo nyingine niloiongea, bwana, hiyo siwezi yani hiyo nitakufa, lakini hiyo nitaishikilia.
kama nimekuelewa vizuri Nasri, kwa hiyo kama nimekuelewa vizuri Nasri,
Hiyo inaua morali mzee. Ahmed, subiri nikwambie kitu kimoja.
Nasri,
Ahmed, kitu kimoja.
Ehe.
Umeingia kwenye pambano la boxing wakati unakutana na mpinzani mwenzako ambaye mpo kwenye level moja.
Yeah.
Mwenzako akipiga kiwiko, refa anakausha. Akikupiga chini ya belt anakausha. Akikukaba anakausha. Wewe ukifanya hivyo hivyo anakukata alama. Wewe utafeel vipi? Bado utaendelea kuwa na morali hiyo hiyo?
Mtarusha makonde kwa refa.
Ukipanic maana yake nini? Umepoteza fight. Kwa ndio wanachokutana nao Azam FC.
Pambano la vunjwa.
Yaani kuna vitu tutavinyamazia, na mimi sitaki kwenda mbali zaidi kwenye hii jengo. Nishawahi kuongea na mtu ambaye yupo karibu na Azam akaniambia kitu kimoja. Hizi timu mbili, fanya homework, kusanya alama ambazo unahisi zina walakini, wakate, alafu kalinganisha na alama zilizokuwa nazo Azam. Inawezekana Azam angekuwa juu ama tofauti yao ni ndogo. Sasa mpaka saizi Azam angekuwa kwenye title race.
Basi nafikiri Nasri umetusaidia kwenye kufunga mjadala, kwa maana
Au hizo decision ambazo zinaenda kwa faida yao.
Wanazipata.
si ndio anasema zinaminywa, yeye anasema zinaminywa.
Kwa mfano Azam ile mechi na Pamba, Pamba alipata goli halali kabisa. Mwamuzi hakuweka. Lakini Azam wao wana yao mengi ambao pia wananyongwa, mfano penalty ile ya Mashujaa. Alafu Azam hawana rundo la alama zile ambazo unasema hapa hizi na walaki na walaki.
Hapa zina lake ya nakuelewa.
Lakini kwa hao wenzetu wawili mzee,
Kwa hiyo ndio maana akasema tu
yani ukienda ile kata Azam yupo kwenye title race.
kwa hiyo kwa hoja hiyo kama nimemuelewa vizuri Nasri, Azam kuchukua ubingwa miaka 800.
Haiwezekani. Ngumu.
Na kwa
Na kwa kuwa mpango ule walioutumia wameshaamua hawatautumia tena.
Imetoka.
Mimi nilisema mwanzo siweki matarajio tena.
hilo hawezi kusema wazi, lakini hawana huo mpango.
Kwa hivyo nafikiri pia tufunge kwa kusema mpaka ili itakapokwisha pengine ndo tuanze kuizungumzia Azam kwa serious mpaka iwe hivyo, sio?
Yani mpaka kuwe kuna fair ground hapa. Fair ground, lakini ya sasa hivi
Kwa sasa hivi fresh na sisi tuwe fresh.
Kimataifa. Hiyo ni tumeongelea nyumbani.
Amesema inaambukiza mpaka kimataifa mananasi.
inaambukiza, inaua morali ya timu kiujumla.
Anasema ukishakuwa morali huku una na unakwenda kule inakuwa the same.
Inakuwa yani morali kiujumla, ile nini ya club inakufa yote.
Kwa hivyo kinachoendelea sasa hivi tuihurumie Azam kwa anayopitia.
Sana, yani Azam anapitia magumu mno.
Azam isisemwe kiufupi.
Wewe Ahmed umeshawasamehe sasa.
Naanza kuwa na
Azam anapitia magumu.
Yaani Azam isisemwe siku hizi.
huruma sasa.
Oya.
Tunaanza kuwa na huruma,
Ihurumiwe.
Yaani
Last ball.
tunawahurumia.
tunaweza tukawa tunaongea hapa, lakini hata wewe ukiwekwa pale kwa magumu anayopitia mzee.
Mimi ishaanza kuwa na huruma. Huruma umeniingia kuanzia leo.
Kwa kweli.
Na huruma, naihurumia Azam FC. Asante.